And Bungoma residents have been asked to stop planting blue gum trees along river banks and other water catchment areas. Let's join Alex Wekesa with the full report.
The National Environmental Management Authority has said many rivers in the county are on the verge of extinction. Speaking at Bungoma DEB Primary School during their tree planting activity, the Bungoma County Director of NEMA, Vincent Mahiva, has urged those who have planted the blue gum trees along the riverbanks to cut them down. Mr. Mahiva has said that the directive will help to secure natural resources against extinction.
Pia kuna chemichemi za maji, inatakana tufikirie chemichemi za maji, wetlands na mito lazima tuzitunzwe. Na hii Bungoma County tunajua watu wamepanda miti ya blue gum, wanataka kukausha, wameingia kwa wetlands kuweza kukausha wetlands. Hiyo haitakikani, lazima tuachane na tuweze kuconserve our wetlands.
Mahiva has also challenged the residents to find better ways of waste management to reduce pollution. He regretted that despite the success of the plastic bags ban, many are still using it.
Mambo ya taka, waste management tuzingatie sana. NEMA tulijulikana sana kwa mambo ya plastic bag. Bwana Commissioner, our guest of honor, ningependa kuambia we've been very successful as NEMA in this endeavor. Na saa hii we managed to reduce the single use plastics in the country by over 95%. Hata NEMA imetuzwa dunia mzima kutokana na hiyo juhudi tumefanya, lakini bado kuna zile makaratasi watu wengine bado nazidi kuzitumia. Ningehimiza sisi wote tuwachane nazo, especially shida yetu kubwa, kuna zile zinatoka Uganda. Unajua Uganda wa Japan hizo plastic bags, so zinakuja hapa na zinatumika kwa soko na mama mboga nini. Tunahimiza wawache kuachana nazo.
Alex Wekesa, Tandao TV, Bungoma.